Nilikuwa na mpenzi aliyoitwa Subira, mwenzangu hata wahenga walishasema, walisema sana subira yavutia heri, lakini baadaye nikakuja kuambulia pali patupu. Mwenzangu tena nilijikaza moyo, tena machozi yananitiririka. Mwenzangu we, nilikosa mwelekeo, lakini siku moja ndotoni niliota malaika amenijia ndotoni akanieleza, mwanangu, tena mbona unasumbuka, wacha tena kuteseka. Mapenzi ni ya duniani, ukienda mbinguni utapata mengi. Mwenzangu tena mbona wateseka? Hapo ndo nilipoamua, nilipiga magoti chini na kuomba kwa Mungu Baba anipe roho yangu utulivu. Lakini tena sasa hivi najivunia mwenzangu, tena cheki vile nimevalia sare ya shule we, lakini bado maumivu inaniumiza moyoni. Hata wanafunzi wangu wamekuwa wakinisapoti sana, wananieleza kipaji chako, ipo siku itafika. Hata mimi tena najipa moyoni, najipa ipo siku nitafika. Hata pia we Simba mama Dangote, we zombi alifika tuye pia alianza tena Jalalani, naye pia Bombo Class, naye sasa hivi anatuvalia hereni. Ningependa sana sana shukurani zote kwa mama, kama siyo mama yangu ningefika wapi? Sasa hivi ningekuwa natembea takatakani, singekuwa naijua elimu ni nini, lakini mama alinishika mkono mpaka sasa nakaribia kumaliza shule.
Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu huu. Mimi nimekuja hapa tena. Nilikuwa kule Nyamagwa, nilikuwa kule Cardinal. Sasa nimekuja katika shule hii ya upili.
Barabara kabisa, ni habari zaidi ya habari kutoka runinga yetu nambari 1 ya STL. Jina langu niite JB Boaz. Kwanza tupate
Naam, jina langu ni Shanzi Bosco. Nikianza na nikisema hivi, mkata hendi mkere na ungendi mkele akipakia jahanzi mtele tere hurudi na upere. Watazamaji wa kituo hiki muhimu cha STL, karibu kwenye dira zetu za siku.
hujambo Sharon,
Si jambo,
hu hali gani?
niko vyema.
Unapendeza.
Pia wewe.
Asante. Naam, tupate vidokezo. Rais afika uwanja wa Nyabururu. Naibu wa rais pia naye afika shule ya upili, pamoja na kinara wa Azimio la Umoja amefika uwanja wa Nyabururu. Kwanza tupate kinara wa Azimio la Umoja na Evans Kibrangati.
Naam, barabara kabisa. Ni kinara wa ODM naye aliwasili katika shule ya Nyabururu, naye alisema hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu huu. Mimi nimekuja hapa tena. Nilikuwa kule Nyamagwa, nilikuwa kule Cardinal. Sasa nimekuja katika shule hii ya upili ya Nyabururu. Nataka niwaambie hivi, kitendawili, Kitendawili, wewe umeenda mtoni, umevua nguo zako, umepanga kuoga. Mtu ambaye ni mwenda wazimu, mwenda nini? Mwenda wazimu anakuja, wewe umepaka sabuni kwa kichwa, umefanya nini? Umepaka sabuni kwa kichwa na mwenda wazimu amekuja na umetoa nguo zote. Sasa mwenda wazimu anachukua nguo zako, wewe bado uko uchi, unaanza kukimbisha mwenda wazimu ukiwa uchi. Ni nani ataonekana mwenda wazimu?
Odinga naye alisema ako tayari kufanya kazi.
Mimi niko tayari kufanya kazi na rais wetu William Ruto.
Nikiripotia runinga ya STL, jina langu niite Evans Kiplangat.
Naam, tupate taarifa ingine kuwa rais naye alifika katika uwanja wa Nyabururu. Tupate habari hiyo na Shanzi Bosco.
Hivi punde rais naye aliandamana na Raila Amolo Odinga pamoja na naibu wake. Rais alisema hivi:
Bwana Yesu asifiwe. Wale vijana wa Cardinal, hebu nipungie mkono. Haya, wale wasichana wa Nyabururu nifanyie hivi, na wale wengine hebu nipungie mkono. Sasa nina mpango, vile nimeandamana na viongozi wangu Raila Amolo Odinga baba, tunafanya kazi pamoja naye, Kindiki naye tunashikana pamoja. Sasa huyu wengine wanasema mimi nitakuwa one term, wameanza kuniita mara mimi ni machapo. Nina mpango na hii shule ya Nyabururu, ninawahakikishia ya kwamba hii mashine ambayo ni ya kupika chapati milioni 1 mimi nitaleta hapa. Hiyo ndiyo ahadi nimeweka. My friends, niko tayari.
Nikiripotia kutoka runinga ya STL, jina langu niite Shanzi Bosco.
Naam, tupate tafakari ya babu na JB Boaz. Kijana mmoja akiwa darasani akaulizwa na mwalimu wake, ukiwa mkubwa ungependa kuwa nini? Yule kijana akamjibu, ningependa mwalimu kuwa daktari. Mwalimu akamuuliza, ni kwa nini uwe daktari? Yule kijana akajibu na kusema, ningetamani sana kuwa daktari kwamba mwanamke akija hospitalini mume wake atanilipa. Yule mwanamke atavua nguo na mume wake atanilipa. Ya tafakari hayo. Jina langu ni Ite
Shanzi Bosco.
Evans Kiplagat.
Na JB Boaz. Tuweke mara pema moyoni.